Tuko hapa kwa mchungaji Msimbe, askofu mstaafu huyu, siku kadhaa tu zilizopita aliamua kupumzika nafasi hii ya uaskofu. Ni nini cha kuzungumza kuhusiana na tukio hili la leo?
Tukio hili la leo ni la ajabu kwa sababu ni watu wachache wanaokumbuka kumshukuru Mungu katika utendaji wao, kwa sababu mara nyingi tunafikiri kazi hii tunafanya kwa akili zetu, kumbe ni kwa msaada wa Mungu. Sasa inapofikia wakati kama huu, mtu wa Mungu anaona ni vema asherekee na kumshukuru Mungu kwa ajili ya haya yaliyotokea miaka 47, miaka 41 ya kuwepo kwake, miaka 71 ya kuzaliwa duniani. Ina maana amekubali kwamba Mungu alikuwa upande wake na ni kwa msaada wa Mungu amefikia mahali hapa. Ndio maana tuko mahali hapa tunaungana naye ili kumtukuza Mungu kwa kumpa miaka hiyo ya kuishi, miaka 71 na miaka 47 ya utumishi na miaka 41 ya ndoa yake. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Ni wachache sana wanaokumbuka jambo hili. Kwa jambo hili linaonyesha kwamba yeye amejitambua, hawezi ila Mungu. Ndio maana ametushirikisha ndugu zake, tuna furaha, tunafurahi pamoja na yeye kwa sababu jambo hili linampa Mungu utukufu hapa Mikumi na Tanzania nzima. Wanapoangalia hii TV watambue kwamba huyu mtu ameonyesha moyo wa
Kumbusha tukio hili kubwa linasherehekewa mahali hapa. Mgeni rasmi ni makamu askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Dr. Magnus Mhiche.
Ushauri wangu ni kwamba unapoona nguvu zimepungua, ni vizuri ukainua vijana ili uone wanavyofanya, uweze kumshukuru Mungu kwamba ni watu uliowaandaa kushika nafasi au kuendeleza kazi ya Mungu. Maana hii kazi ya Mungu tunapeana vijiti. Kwa hiyo ametoka, amempa kijana. Kwa hiyo ana nafasi ya kuangalia huyu kijana wake anafanyaje kazi. Kwa hiyo ni nafasi nzuri ya pekee kuliko unasubiri mpaka ufie madhabahuni, kitu ambacho sio kizuri. Hata hutaona matunda ya kazi yako, hutaona kwamba ulikuwa kielelezo, hutaona kwamba ulikuwa barua. Lakini ukiacha mapema, ukiwa na nguvu, ukaangalia, nafikiri utamtukuza Mungu. Hata kazi utakapoiona inaendelea na huduma inaendelea, utamtukuza Mungu kwa sababu umeona matunda. Kwa hiyo hiki ni kitendo kizuri cha kuiga na wengi.
Tuko hapa tunazungumza na wachungaji, tunazungumza na wageni waalikwa, tunazungumza na watu mbalimbali ambao wamehudhuria tukio hili la kihistoria ambalo linafanyika katika kanisa hili la Tanzania Assemblies of God TAG Mikumi Mission Church. Mchungaji Freddy Mwabulambo ambaye yeye sasa pia atakwenda kutuambia anajisikiaje kuwepo katika tukio hili na la kihistoria na nini cha kumwambia askofu mstaafu Peter Msimbe.
Ya kwanza kabisa kama nilivyojitambulisha, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya baba yangu mchungaji askofu mstaafu Peter Msimbe. Mimi nimekuwepo hapa kama mtoto miaka iliyopita mingi tu, nikiwa na umri wa miaka kama 16, 17 nimekuwepo hapa. Lakini namshukuru Mungu kwa neema yake na mimi Mungu akaniita kuwa mchungaji. Na sasa niko mkoa wa Iringa, pale Iringa mjini, na ndipo ninapomtumikia Mungu, kanisa la Tanzania Assemblies of God Good News Center liko Iringa mjini, maeneo ya Don Bosco hapo Iringa mjini. Kwa hiyo nimekuja kwenye hili tukio moja kwa sababu ni baba yangu aliyenilea katika umri wangu wa udogo, lakini pia ni tukio la neema kubwa sana kwa sababu baba anamshukuru Mungu kwanza kwa miaka mingi ya kuzaliwa, nadhani zaidi ya 70 au 70, lakini pia anamshukuru Mungu kwa miaka mingi ya ndoa, lakini pia anamshukuru kwa miaka mingi ya utumishi wake kazini kama mchungaji. Kwa hiyo sisi kama vijana wake na watoto tukaona hapana, tutoke kwenye mikoa hiyo tunayoishi tuje tusherehekee tukio hili kubwa. Cha kujifunza ni kwamba mimi kama mtoto baba nimemuona kwa sehemu, nimeona milima na mabonde, na mimi sasa kama mtoto ni mchungaji. Cha kujifunza ni kwamba huduma ya Mungu inahitaji uvumilivu. Mambo yote hayo unayoyaona, mazingira yalivyo mazuri yanapendeza, ni kwa sababu ya uvumilivu wa baba yetu, jinsi ambavyo ametembea na Mungu na Mungu amemsaidia. Sababu hili ni fundisho kwetu sisi vijana, wachungaji vijana ambao tumeingia kwenye huduma, kwamba tujifunze kwa walio tutangulia. Kwa hiyo mimi ni fundisho kubwa sana ninalolipata.
Tuko hapa Mikumi Mission Church hapa Mikumi katika mkoa huu wa Morogoro. Na nikukumbushe tu hii ni SCTV. Mgeni rasmi tayari ameshawasili mahali hapa. Tunaendelea kuzungumza na wachungaji watuambie ni kipi ambacho wanajifunza kupitia kwa Askofu Peter Msimbe. Pastor, Bwana asifiwe.
Amina.
Majina yako?
Naitwa William Msimbe.
Naam, pengine umesikia majina kama yanafanana hivi, atatuambia ana uhusiano gani na Askofu Msimbe. Karibu sana mtazamaji, anatamani kukufahamu lakini pia uwepo wako katika tukio hili.
Nashukuru. Mimi ni ndugu yangu, ni kaka kwangu. Yeye Peter Msimbe, mimi William Msimbe. Japokuwa tujazaliwa baba mmoja, isipokuwa ni kaka yangu. Peter Msimbe ninamfahamu. Namfahamu. Kabla hajaja hapa Mikumi tulikuwa wote Mgeta. Yeye akichunga kanisa kule na mimi nilikuwa nachunga kanisa kule. Maisha yake yalikuwa na changamoto kwa sababu ukienda nyumbani kwake unakuta amepika chakula, cabbage ilikuwa inakatwa vipande vinne kama boga, alafu kiungo mafuta ilikuwa inaweka kipande cha nyama ya nguruwe. Haya ilikuwa ndio maisha. Wakati alikuwa anatembea kwa mguu sehemu mbalimbali, na alikuwa anatembea na chupa ya chai ilikuwa inaitwa KBS au CBS, kahawa bila sukari, chai bila sukari. Haya ilikuwa ndio maisha. Ameikubali kazi, amekubali wito. Hatimaye ukafika wakati mwingine akahamishiwa hapa Mikumi, akashika nafasi mbalimbali za uongozi. Ni mchungaji ambaye tunajifunza kwake mambo mengi, mojawapo ni uvumilivu katika huduma. Mimi nimejifunza sana kwa sababu nimekaa naye miaka mingi kwenye huduma, akiwa ananishauri, ananifundisha, ananiombea. Kwa hiyo ni mchungaji ambaye ni modo kwetu sisi akina Msimbe. Tunajivunia kwanza katika kuitwa yeye ni namba moja. Kwa hiyo ukisema habari za kina Msimbe A ni Peter Msimbe, na kisha ukija Msimbe B ni mimi William Msimbe. Lakini huko nyuma sasa kuna wengi wamefunga, tuko zaidi ya 20 wachungaji ambao tunaitwa Msimbe. Lakini bado tunajivunia kwamba kwetu ni msingi wa muhimu sana. Kwa hiyo kwa jumla sana kwa ajili yake mpaka hapa alipofika, kwa kweli ni neema ya Bwana.
Najisikia vizuri sana, najisikia fahari kubwa mno kuwepo katika tukio hili muhimu la mtumishi wa Mungu Peter Msimbe. Peter Msimbe ninamfahamu, ni mcha Mungu, anempenda Mungu, alipenda kazi yake ya Mungu na anaendelea kuipenda kazi ya Mungu, alipenda familia yake. Tumetumika naye, amekuwa baraka sana katika utumishi wetu.